Ya swali gani mpenzi mtazamaji wa Mino Bongo? Karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mtazamaji wetu bora. Kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunakusogezea exclusive mbalimbali. Na tunahakikisha tuna balance kila upande. Tulishafanya sana interview na mwanadada mweupe anaitwa Vanilla Bad Girl Vani, anatumia hivyo kwenye Instagram na amekuwa akitema mara kadhaa kwa wanawake weusi. Anaongea mambo mengi sana, nadhani sina haja tena ya kuyarudia kwa sababu wengi mmekuwa mkiona interview zake. This time around nimeamua kuja kufanya interview na Mama Africa, mwanadada ambaye unamuona mbele ya kio chako. Ni mdada Mtanzania Mwafrika kabisa na mweusi kama anavyojinadi mwenyewe. Sasa nimeamua kuja kuzungumza naye ili pia aweze kutia neno lolote kuhusiana na hizi kauli za Vanilla. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri kabisa.
Uko salama?
Salama kabisa. Yeah.
Umekuwa ukizitazama interview za Vanilla. Nataka kujua pindi ambapo unakuwa unatazama interview za Vanilla akiwa anaelezea maneno yake, huwa unapatwa na hisia gani?
Zinachefua. Zinachefua sana. Unajua mtu ambaye hajiamini huwa anaropoka.
Ndio.
Alafu ukiangalia hata comment mle watu wanavyo comment. Laiti angekuwa anapitia au anachukua muda kupitia comment, nafikiri asingekuwa anaendelea kuongea upuuzi kama huo.
Ndio.
Hakuna wanawake wanaojiamini kama sisi wanawake weusi.
Kweli.
Alafu hakuna wanawake wazuri kama sisi.
Ndio.
Hakuna mawaifu sijui material, mawaifu sijui nini kama sisi. Na hata akifanya research wanaodumu kwenye ndoa zao wengi wanakuwa watu weusi.
Kweli.
Alafu sasa hebu unajua sometimes nilikuwa nikimwangalia nasema ah, huyu dada huwa ana afya ya akili. Umeona? Mwanamke mweusi ni sawa na kuku wa kienyeji.
Mwanamke mweusi wewe.
Yaani ni sawa na kuku wa kienyeji yule chukuchuku. Alafu hao weupe hawa yani ni temporary na ndio maana wanatumikaga sana.
Kweli.
Ya, hebu niangalie mimi. Alafu nije umfananishe huyo Vanilla na mimi. Anaingia kwangu.
Oh.
Hivi anaomba ligi na watu weusi ataiweza?
Hebu
Alafu kwanza na wasiwasi na weusi wake na weupe wake yule. Isije kawa yule alikuwa mweusi akaleft. Maana kwanza sisi weusi tunajiamini, tuna sifa hiyo ya kujiamini. Na ukimwona mdada yeyote kokote unakopita, alafu ukakutana na mdada mweusi, yuko natural, bro, jua hapo umepata kitu.
Kweli.
Yaani tunajiamini 100%, lakini hawa wengine hawa yani ni kama mabroiler.
Yeye anasema kwamba wanawake weusi bwana, nyinyi kwenye ndoa mkai, kwanza nyinyi kupata tu mabwana issue sana. Anasema hivyo.
Hey, angefanya research. Kwa sababu ukifanya research unakuta mwanaume kaoa mwanamke mweupe, lakini anaweza akawa anachepuka na mwanaume mweusi na ni mwanamke mweusi. Na baadaye inaweza akampindua huyo akawa na mweusi.
Okay.
Sasa anachokiona labda kuna shida, kuna crack ameipata kwenye akili yake ikapelekea kuongea hivyo. Na inawezekana labda aliyemchukulia mtu wake ni mtu mweusi.
Kumbe yawezekana haya maneno yote yanamtoka kwa sababu achukuliwa bwana
Yeah. Ehe, hawezi mtu kuropoka tu from nowhere eti akaja kusema tu kwamba wanawake weusi ni wabaya. Yeah, anaanzia wapi labda kwa mfano? Ikati kwanza sisi wenyewe ukituangalia tu tunavutia. Nimesema ni sisi ni sawa na kuku wa kienyeji. Wewe ukiwekwa broiler na kuku wa kienyeji unamchagua yupi?
wa kienyeji.
Sasa sisi kwa watu weusi kuku wa kienyeji.
Kwa hiyo wewe unahisi Vanilla yale yote maneno yanamtoka ni kwa sababu gani?
Ana afya ya akili na anahisi mahusiano yake yatakuwa yameshake na mtu aliyefanya akashake ni this color.
Mwanamke mweusi. Hebu mpe kwanza sifa mbili za mwanamke mweusi chap chap, tatu.
Tunajiamini. Ni wapambanaji. Alafu tuna sifa ya kudumu kwenye mahusiano yetu.
Hizo ndio sifa tatu za mwanamke mweusi.
Kwa yani hizo sifa tatu. Ya kwanza ni tunajiamini. Kwa kote unapomkuta mwanamke mweusi lazima kujiamini kuko mbele.
Yeye anasema wanawake weupe ndo wanajiamini.
Au wapi? Nani kasema? Ha, tena mimi nahisi yule ashukuru mkorogo wa Wolper. Maanake vipodozi vyake vya Wolper ni vya uhakika. Angekuwa anatumia mkorogo wa Buza kwa Mpalange huko, na sisi angekuwa Pepsi, Mirinda, Fanta, 7 Up, Quishney.
Kweli kabisa. Okay. Bwana, naona leo umeamua kweli, yani umeamua kumchana.
So nimeamua kumchana. Unajua kuna muda inabidi umpe mtu nafasi kwanza umwangalie nguvu yake inaishia wapi. Umeona? Amepambana we, lakini bado sisi watu tunajiamini, tupo. Na sio kwamba tulikuwa hatuwezi kumjibu, tulikuwa tunaweza kumjibu na tulikuwa tunamzoom kwanza tuone he, huyu nguvu yake inaishia wapi.
Mlikuwa tu mnamzoom.
Umeona? Ana jipya. Yaani ana jipya na kama anajiamini kweli, yani kama anajiamini kweli.
Ndio.
Tuweke ligi mimi na yeye.
Avunje kabati avae yeye na mimi nivunje kabati nivae, afu mashabiki ndo watakuwa majaji. Tuone hiyo competition ni nani atashinda kati ya mwanamke mweusi na mwanamke mweupe.
Vanilla huyo.
Kama hatujamburuza.
Pambano liwepo.
Yaani kama hatujamburuza. Yaani mimi mwenyewe tu namburuza. Apigilie kiwalo chake nipigilie kiwalo changu, alafu aone kama wanawake weusi hatujachukua tuzo.
Du. Hii Vanilla akawa anadai kwamba kwanza wanawake weusi mnanionea wivu, mnanitukana sana kwa sababu hamna kazi, mabwana zenu wanajia DM kwangu.
Mimi ndo maana nimekuambia huyu atakuwa na tatizo la afya ya akili, na hilo tatizo limetokana na mahusiano yake yameshake. Na hayo mahusiano nahisi aliyeingilia ni mwanamke mweusi. Kwa sababu yani namuonea hata huruma kwa kweli. Cha kumshauri ni kwamba ajue jinsi gani ya kucontrol mahusiano yake na ajue jinsi gani ya kucontrol akili yake asikurupuke.
Hivi wewe Vanilla kwako anaweza kuingia mara ngapi?
Yani hata sijui kwa kweli. Yaani nikimtathmini, namuonea hata huruma. Kwanza kuna interview yake moja nilisikia anasema kwamba kama kuna mwanamke yote anayejiamini anyoe sijui nini. Mimi mwenyewe hapo kama unavyoniona Mama Africa OG nimenyoa, niko natural, sijapaka kitu chochote hapa, achana na yeye.
Ndio.
Hapa anaingia kwangu mara ngapi?
Ndio nakuuliza sasa.
Akiachana na ile bleach yake. Tukianza kwenye bleach tu tayari nishamfunika parefu sana.
Okay.
Njoo kwenye rangi, njoo the way nilivyo.
Kwako anaweza kuingia mara ngapi?
Yaani mara nyingi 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 sana, yani anipati hata kidogo, yani anifikia hata kidogo. Na ndio maana nikasema kama anajiamini kweli, achukue ligi na mimi afu aone
Taja namba ili aje akujibu kabisa. Kwako anaingia mara ngapi Vanilla?
hata mara elfu ngapi huko sijui niseme.
Hata mara 1000 kwenda.
Yaani sana anipate hata kidogo yule, anipati mno.
Mtoto mdogo.
Yaani sana anipate, yani namuonea hadi huruma maskini wa Mungu. Amechokoza, yani amechokoza sehemu pabaya sana.
Hivi unahisi Vanilla tu ndo atakuwa mwanamke mweupe mwenye labda shida ya kuropoka, aidha hii kitu umeiona kwa wanawake wengi weupe?
Sio kwake yeye tu, sema ni kwa sababu ameenda viral na anakuwa anajiamini kuongea vile. Ila yani ni kama kautaratibu kwa wanawake weupe huwa wanakuwa yani sijui wanatoa wapi ile confidence, sijui ni hiyo rangi, wengine ndio unakuta ni rangi za duka. Yani ni unajua hawajiamini eh?
Ndio.
Ndio maana unakuta wanaropoka hivi, yani like kama anajishtukia, kwa hiyo anaamua aji nani mapema. Lakini ulishaona kuna mwanamke mweusi anaropoka?
Hapana.
Ulishaona kuna sijui mamodozi sijui nini ni wengi wanakuwaga weupe?
Hapana.
Sasa jibu analo.
Afu hapa kati tena Mama Africa kwa kuwepo ile story ya Grace Vevo pia, ule binti mwingine mweupe yule akasema masingomaza wengi wanakuwa na changamoto ya akili kwanza, wanaachika na nini na wastahili tena kutongozwa, mwanaume asimchukue kwa sababu wengi wanakuwa na changamoto na hata vifo vya waume zao wengi ndio wamechangia. Vipi, una lipi la kuzungumzia katika hili?
Huyo naye sijui nimweke katika fungu gani, kwa sababu kwanza masingomaza ndo tunasumbuliwa kuliko hata wao. Masingomaza ndo tunasumbuliwa, na sasa hivi huku tunakuelekea masingomaza wengi ndo wanaolewa kuliko hata hivi vitoto vidogo. Hajaolewa, hajui changamoto ya ndoa, hajui ni kwa sababu gani huyo mtu amekuwa singomaza. Alafu tu labda nimwambie, hakuna mwanamke chini ya jua hili ambaye anapenda kuwa singomaza. Na hakuna mwanamke chini ya jua hili ambaye eti anakaa kwa ajili ya kusema kwamba mimi niko tayari kuwa singomaza au mimi naenda kuwa singomaza. Hakuna. Na nahisi labda na yeye pia si ajabu watu kama hao wanaweza kutana ikashatoa mimba. Mwanaume naye alimpiga tukio, kwa hiyo akaja na mambo yake. Lakini hakuna mwanamke ambaye anapenda kuwa singomaza. Na kwanza masingomaza siku hizi wanajiamini, wanapambana, wanapendeza. Yaani kwanza huyu naye hana tofauti sana na Vanilla. Yaani hawezi kujiingiza kwenye swala la masingomaza. Kwa sababu mtu kashapambana, akaachwa na watoto wake pale, lakini anapambana. Na bado hao hao waume zao au watu hao unakuja kukuta na wao singomaza.
Kumbe. Kwa hiyo singomaza nyinyi mnajiamini
Yaani sana, na hatuna hata papara. Yaani kwanza tunasumbuliwa mno, yani mno.
kweli?
Ehe.
Waume zao wanawasumbua sana.
Sana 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 sana.
Kwa hiyo unamwambia nini Vanilla katika haya maneno ambayo anakuwa yakiyasema kuhusu single mother?
Huyo Grace ninachomwambia.
Huyu Grace.
Yes, Grace ninachomwambia mimi akae kwa kutulia tu, angalie, apambane. Yeye naye si mwanamke, apambane, je tuone na yeye atakuwa singomaza au atakuwa singomaza. Alafu maneno yangu anaweza siangukie mbali. Watu kama hawa ndio wanaishiaga pabaya. Baadaye atakuja mtandaoni na kulia, utamuona tu anafuta machozi na tishu hujui. Kumbe tayari kashapigwa kitu. Kwa sababu unajua anavyoongea hivi kuna Wanaume nao wana nini, wanasikia.
Ndio.
Alafu unajua asizanishe labda single mother eti ni kama fashion kwamba mtu anapenda kuwa azisingle mother. Hakuna. Kila mwanamke anapenda azee mtoto akae na baba yake amlee mpaka mwisho, lakini inatokeaga tu mistake, mwingine anashindwa kustahimilivu au changamoto zinatokea. Kwa hiyo asije akaropoka tu na yeye akajiamkia kwa akaropoka eti masingle mother tena ndo asiwaguse au masingle mother kabisa.
Vipi lakini wewe unapenda sana wanaume gani? Weupe weusi?
Sasa hapo no comments. Hapo no comments. Hiyo ni siri yangu mwenyewe.
Lakini upo kwenye mahusiano?
Yeah, niko kwenye mahusiano.
Kweli? Mubaba wako vipi? Unampenda?
Sana.
Hivi ni mubaba au ni kijana?
Size ya kati. Sio mubaba na sio kijana.
Ndio vitu vyako.
Sio ndo vitu vyangu tumeuliza. Ndio maana nikakwambia size ya kati.
Kipi ambacho kinakuvutia kwa mwanaume wako?
Viko vingi tu vinavyonivutia.
Tofauti ya mwanaume wako na wanaume wengine, yani tofauti ya mwanaume wako na vijana wengine wa Kitanzania ni ipi?
Sasa hapo siwezi kuzungumzia kwa sababu siwajua vijana wengine wako vipi. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.
Asante.
Asante sana.
Karibu.